Coach inaonekana hajapata ile first 11 yake. Kwa hiyo hata hivyo vipaji ambavyo wameonyesha wale wachezaji ndio imesaidia angalau ikawa ni goli moja, na of course Yanga wana uelewano zaidi, lakini mimi naamini kwamba mechi no, na hii kocha atakuwa makosa ambayo yamejitokeza na anaweza akapata ile first 11, lakini umeona ni vijana ambao wana nguvu kwenda spidi na wana malengo, lakini hata Roma haikujengwa siku moja. Umeelewa bwana? Haiwezekani mechi ya kwanza tu dabi ya kwanza washinde, ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo wamejitahidi sana. Kwa hiyo hii ni timu ambayo sasa Simba itakuwa timu nzuri sana hata katika mashindano ya yanayokuja ya kimataifa. Kipa nzuri, kusema kweli ni mzuri. Mimi nimeona kipa amecheza nzuri na ile midfield pia ilikuwa nzuri. Kosa tu kule mbele bado hawajaelewana. Alafu inaonekana pia wengi katika wachezaji wa Simba ule urefu wao hautoshi. Hautoshi. Tofauti na wa Yanga walikuwa na urefu wa kutosha, wana uelewano wa kutosha. Lakini ukiangalia ni kwamba game ilikuwa imebalance. Hata zile unaona 1 2 3 ni dalili ya kwamba mpira ulikuwa unafika golini. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga na Simba sasa zimerudi ambazo zina ushindani. Asanteni.
Licha ya yote hayo kwamba mara mwisho afisa habari wa Simba alisema kwamba ni Kibu atamleta katika kamati ya nidhamu. Vipi? Hapo lishapokea malalamiko ya Simba kuhusu
Mimi ni kama mahakama mpaka kama au mtu yote mpaka kwanza afanye nini? Yaletwe kwangu. Kama ni kama mahakamani, kama mashtaka hayajafika huwezi hiyo. Lakini jumla ina nidhamu.
Naam, ni mwenyekiti ya klabu ya dada kwa mama shabiki kadha wa kadha, ili tuweze kujua nini hasa ambacho wanakiona wakati huu ambao wanachama waandamizi na watu wengine kadha wa kadha. Mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Fresh.
Naona umejiheshimu
Unyama. Nasemaje?
Kimoja lakini
Kimoja tumeweka ngapi? Refa alikuwa upande wao, anawabeba muda wote. Simba wabebeki, Simba wajitafute sana miaka miwili ijayo. Ila kimeniuma sana. Mwijaku alimweka mwanamke wake bondi. Namtaka mwanamke wa Mwijaku. Leo usiku namfuata mwanamke wake.
Mnadhani kwa kiwango cha Simba cha leo mna uwezo wa kushindana nao katika mechi zinazokuja?
Simba bro, tumekosa magoli manne. Umenielewa? Simba ajitafute miaka miwili. Simba hatuwezi Yanga. Yanga level yetu kucheza na Barcelona, Madrid, Man City.
Toa dukuduku lako.
Simba bado sana, ila leo kuanzia sasa hivi Mwijaku alimweka mwanamke wake bondi.
Toa dukuduku lako.
Mwijaku popote ulipo na kufuata Kigali.
Tumefurahi, tumeshinda, tumecheza vizuri. Waliingia na mchezo mgumu sana, lakini mwisho wa siku tulicheza vizuri. Ukiangalia Simba walipoingia walitukaba sana, waliingia wakiwa wanatupress, lakini hatimaye tuliweza kushinda na kocha aliona madhaifu akayafanyia kazi. Mudathiri alipoingia tuliona kuna kitu kiliongezeka mahali pale. Katikati palikuja kuharibika, Simba akacheza. Baadaye Mudathiri ameingia, tukaona mpira ukachezeka na hatimaye tukaweza kubalance team na tukaweza kushinda mechi ya leo.
Kwa mara ya tatu mnawapiga Simba, michezo ikiwa inafuatana. Naweza kusema kwa lugha nyepesi wamekuwa wateja wenu, mwembe wa uwani.
Simba kwa mara ya tatu tumewafunga, lakini niseme kweli kwa mara mbili tuliwafunga mechi rahisi, lakini kwa leo tumewafunga mechi ngumu sana. Kwanza wamefanya usajili mzuri na wametupa mechi ngumu sana. Shabiki wote aliyekuwa uwanjani ameona namna Simba walivyotupa ngumu, na ukweli ni kwamba wote tulikuwa tuna pressure na hii mechi ya leo. Wametupa mechi ngumu, ukimwona kama Okejepha anacheza vizuri, yule jamaa wao Debora mzuri, lakini wachezaji wakubwa huwa wanashinda mechi.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Ndiyo hali ilivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunazungumza mbalimbali kujua.
Kwa
Pole sana kwa matokeo bwana.
Asante sana.
Bana, nini kimewakumba?
Ni kawaida tu hali ya mchezo, kawaida ya mchezo ni hali tatu: kushinda, kufungwa au draw.
Unadhani kikosi kimekwama wapi hasa leo? Mara ya tatu sasa Yanga.
Kikosi akija kwa masemo, mpira umeonekana, burudani imeonekana, kwa wametuini tu, kwa hongera kwao.
Tunaenda kuanza msimu mpya, unakiona kikosi cha kushindana?
Kikosi hichi kikosi kichopo sasa ni cha ushindi, cha ubingwa. Kwa na imani lazima tuchukue ubingwa msimu huu na msimu inayoendelea. Hatujakwama sehemu, tupo vizuri. Kikosi kimeonekana, mpira bidani limeonekana hivyo ilivyo.
Sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Asante sana. Tunazungumza na mashabiki kadha kadha waliopo huku.
Wametudhulumu Hizi tatu.
Mzee kwema.
Wametudhulumu, ilikuwa bao tatu. Refa ndio ametudhulumu, refa ndio ametudhulumu. Na lazimeni ilikuwa bao tatu.
Sawa. Mdhulumiwaje sasa?
Tumedhulumiwa. Sasa leo wanasema lazimeni, lazimeni nyinyi ameshakufa kabisa. Hamna lazimeni nani offside gani sasa? Hamna offside, kawaida bao tatu. Sawa, leo la Prince Dube la Aziz Ki haya mawili. Hamna offside yoyote, wamebebwa. Wamebebwa.
Wa Yanga una mazingira alivyo katika lango kubwa la kuingilia hapa. Tuzungumze na wanachama.
Ubwela kaka, walisema ubaya umewarudia wenyewe mara tatu mfululizo. Kipindi cha injinia hakiwezi kutokea mara tatu mfululizo. Tutawafunga mara 10, tutawafunga mara 10. Acholile kachola ubaya ubaya.
Asante sana, ni baadhi ya mashabiki hao ambao walioko hapa na tunazungumza, tafute pia na mashabiki Simba. Mzee kwa pole kwa matokeo.
Asante mwana.
Sio kinyonge.
Kawaida tu, kawaida tu. Goli lenyewe offside. Goli lenyewe offside.
Eh?
Goli lenyewe offside.
Goli la offside.
Yeah.
Goli la offside.
Yeah.
Watu wanasema nyinyi ndio mmebebwa bana, maana magoli mengi yamebebwa.
Hatujabebwa. Goli la offside la halali kabisa la offside.
Unalilia nini baba? Bana, umetazamaje mchezo wenyewe?
Si kweli.
Mchezo wenyewe umeutazamaje?
Mpira. Tunajitafuta. Mpira tunajitafuta.
Usilie bro, usilie bro. Una timu unayo?
Yeah, timu tunayo.
Unaona unaenda kufanya vizuri kwenye ligi?
Yeah.
Pole, pole, pole mtoto mzuri eh.
Yeah, asante.
Unajua hii game kwa sisi mechi ilikuwa ni nzuri dakika 90, lakini ambaye ametumia nafasi vizuri amepata matokeo, au sio? Sisi kwa mimi binafsi timu yangu nimeiona, timu yangu inanipa matumaini, timu yangu inaachia, inashika mali, vijana wana kasi, lakini changamoto tulikuwa kwenye selection ya kocha. Aliingia kwenye mfumo wa Yanga wa kupanga wazee, umeelewa? Kapombe, Mzamiru walikuwa sio sehemu ya kuanza kwa game yetu ya leo, umeelewa? Lakini ikawachezesha kwa sababu wazoefu, lakini tumecheza vizuri, ndio maana umeona alivyofanya mabadiliko, akamuingiza Kijili, akamtoa Mzamiru, akamuingiza Okajafe. Timu imerudi na tumepambana, japo hatukutengeneza nafasi nyingi na bahati haikuwa upande wetu, lakini tumepambana na timu yetu ni nzuri sana.
Ni baadhi ya mashabiki ambao tuko nao hapa. Tuzungumze.
Leo kivumbi na jasho. Leo kivumbi na jasho.
Bana kwema.
Leo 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 kivumbi na jasho. Eh bana, kama tuliwaambia tutarajia. Unajua siku zote mgonjwa akifika stage ya kufa mlizishe. Mgonjwa akifika stage ya kufa unatakiwa mlizishe. Unamlizisha kivipi? Ngoja.
Asante sana bana.